Kumfuata Yesu ni wimbo wa Kikristo ulioandikwa katika karne ya 19 barani India. Mwandishi alijulikana kwa jina la Sadhu Sundar Singh. Alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 1889. Alikuwa ni mishonari wa Kikristo wa India. Anaaminika alikufa katika milima ya Himalaya mnamo mwaka 1929. Uasilia na uundaji wa maneno wa wimbo huu inatokana na historia ya kusikitisha iliyotokea huko Garo, Assam nchini India. Na hii ndiyo historia yake. Kulikuwa kuna uamsho mkubwa huko Wales. Baadhi ya wamishonari wa Kibaptisti kutoka Marekani walienda kaskazini mashariki mwa India kueneza Injili, eneo lililojulikana kama eneo la Assam. Assam ilikuwa na mamia ya makabila ambao walikuwa wawindaji na pia walikuwa ni watu wenye fujo. Wamishonari hawa kutoka misheni ya Kibaptisti walikuwa wakieneza ujumbe wao wa upendo, amani na matumaini katika Yesu Kristo. Bahati mbaya hawakukaribishwa na mtu yoyote. Waliendelea kuhubiri neno la Mungu bila kuchoka. Mishonari mmoja alifanikiwa kumbadilisha baba mmoja alikuwa na mke wake na watoto wawili. Imani ya mtu huyu iliendelea kuwa thabiti mpaka akaanza kuambukiza baadhi ya wanakijiji na wengi walikubali Ukristo. Mkuu wa kijiji aliposikia tetesi za Ukristo kuenea katika kijiji chake, aliwaita wanakijiji wote na akaita ile familia iliyoanza kukubali Ukristo waikane imani yao mbele ya umma au wakabiliwe na kunyongwa. Mtu huyu alisukumwa na Roho Mtakatifu na pia akasema, nimeamua kumfuata Yesu. Mkuu wa kijiji alikasirika sana, akaamuru askari wawapige wale watoto wawili mishale. Wale watoto walipigwa mishale wakafa pale pale. Mkuu wa kijiji akasema tena, umeshapoteza watoto wawili na bado haujafanya maamuzi. Yule mtu akajibu, licha nipo mwenyewe, nimeamua kumfuata Yesu. Mkuu wa kijiji akaamuru na mke wake auawe. Mke wake akauawa pale pale. Yule mkuu wa kijiji akaongea kwa jazba kubwa, mke wako amekufa, watoto wako wawili wote wameisha kufa, na wewe si muda mrefu utakufa, basi kane imani yako. Lakini yule mtu akamwambia, msalaba upo mbele, dunia ipo nyuma, nimeamua kumfuata Yesu. Basi chifu aliposikia maneno hayo aliongea kwa hasira kubwa, akasema, mtu huyu auawe. Basi mtu huyu akasema, nimeamua kumfuata Yesu, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi tena, nimeamua kumfuata Yesu. Basi maskari wakamuua. Baada ya tukio hili kuisha, chifu alianza kuwaza, huyu mtu ana imani gani? Licha tumeua watoto wake, tumeua mke wake, na yeye pia ameuawa, lakini alikuwa anasisitiza kuwa nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Basi chifu akawatangazia wanakijiji akasema, na mimi nafuatana na imani ya huyu mtu, na mimi nimeamua kumfuata Yesu. Basi wanakijiji wote wa kabila la Garo waliposikia maneno hayo kuwa chifu amesema na yeye ameamua kumfuata Yesu, basi na wenyewe wote wakasema na sisi tumeamua kumfuata Yesu. Kwa kupitia kifo cha yule mtu mmoja, wanakijiji wa Garo wakaamua kumfuata Yesu. Maneno ya wimbo huu yalitokana na kisa hiki. Endelea kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe Wasu TV popote ulipo, na sisi tupo.